Guys, hope mko fiti, mko freshi. Manzee, nimeona sasa kwa nini navaanga kofia. Mmeona sasa. Sasa najua mnachomeka kwa macho yenu, but it's okay. Thank you so much guys. Asante sana pia kwa wale wenye wamenisubscribia, kwa wale wenye wamelike the videos na wengineo manzee wananisupport kwa kujoin live. Now wadau, as you all know that Samaritan is back and that's good. Nimeona kwa live ya jana watu walikuwa wamejaa kukuja kumuona. Thank you so much guys pia kwa support yenyu. Mnafanya kazi mzuri. Now, kama mnachomeka bana, msijali, niliwaambia the effects of kukosa nywele kwa kichwa, na kibahati tu mbaya nikasahau kofia. But don't worry, let's begin with our topic. So I was saying we are giving Liz what he deserve, what she deserve. Yeye anaturoga, alafu anafanya mwingine ashinda OC na anakuja kututishia sisi, na sisi tunamuonyesha bado tuko na tuko live, ha? Na kuharibia zaidi, Samaritan ana recover. Now it's between no retreat, no surrender. Sahii ule muoga ndiye surrender sasa. Si analeta hii, si tuna reply na hii, kwa sababu tumeona huyu sio ule wa kuonyesha ati wache tuogope zi. Akileta hii tunarudisha na hii, akileta hii tunarudisha na hii. Mpaka ati manze. Hatuwezi kuwa tunaabudu msee ati tunasikiza msee juu ati yeye ni gaidi ama nini zi. Hata sisi tuko na mambo yetu ya kufuata. So guys, sahii ni kubaya. Ni kubaya, sahii anawaka moto. Anasikia anajaribu kuleta hivi, si tunaidefend na hivi. Sahii unajua ujinga yake ni anakuja anafichua next move yake. Kama sahii amesema ananiandama, sasa nani hawezi jichunga? Angekuwa mjanja hata angetangaza kwanza, angefanya nini? Angejaribu kufanya ndia akuja aseme si niliwaambia. But sasa yeye anatangaza, tushajua. Nao kila kona tumejilinda. So hiyo ndio upuzi alifanya. Now guys, muona Mungu ametenda maajabu. Samaritan is back. Hiyo ni furaha sana na tunashukuru kabisa Mwenyezi Mungu kwa yote amefanya. Yes, na hatuwezi sema ati ilikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kumbuka kufika hapo mahali amefika sasa haikuwa rahisi. Amefight through many problems, through many diseases until akafika hapo. Nasikia mpaka alikuwa anatapika mayai. Alikuwa anatapika mayai. Na gaidi mwenyewe alisema yeye ndiye ameshikia nani, ameshikia Samaritan mayai. Mnakumbuka wakati alikuja kwa live tukiwa na DCI. Alisema mwenyewe ndiye ameshikia nani, Samaritan mayai. Now, wadau, hope mwatch hii video, mwatch hii video ya John. John ni bwana ya nani? John ni bwana ya Liz, Gaidi Liz. So what really happened, and I want to explain to you guys ndio mnipate. John wakati ambapo aliachana na Gaidi Liz, John aliamua kufanya nini? Kupatia watoto wake wakae na sister ya Liz. If that's hope mpaka hapo sasa imenipata. Aliamua kupatia sister ya Liz afanye nini? Akae na watoto wake. Na baada ya kukaa, so John anakuja kwake anapata afisa wako ndani. Na hakuwa ametegemea. Hakuwa ametegemea atapata afisa ndani. Now the good thing John could do ni kwanza ingia ashangae what's really happening, kwa sababu angekuja tu aanze fujo. So amekuja anashangaa DCI Godfrey itakuwaje, ako wapi? Ako kwa hiyo nyumba. Na hapo ndipo DCI alimwambia yeye amekuja juu ya uchunguzi. Sasa Mr. John akashindwa uchunguzi gani? Kumbe sisi tulisikia huyo msichana akiitana tu bro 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 kwa simu. Kumbe hatuko tunajua Mr. John ni brother in law. Kumbe wakati ambapo aliona waezi make na huyu lady anaitwa Gaidi Liz na ndoa yao ikaharibika, aliamua kufanya nini? Kupatia watoto yani kupatia watoto anti yao ambaye ni sister ya Liz, waishi naye, na yeye ndiye ana provide nini? Yeye ndiye ana provide rent, chakula, kila kitu. Na unaona ameweka maisha mzuri sana just because in the name of hataki watoto wake wateseke. Now chenye happen hapa hivi hata ilimshtua sana, hata DCI Godfrey ilimshtua.
Hakuwa anategemea Mr. John baada ya kufanyiwa hivyo hiyo kitendo na hii familia angerudiana nani na Liz bado, lakini kinyume na matarajio, Mr. John alijipata hapo. Na acha sasa nikwambie, mimi sijui kama mapenzi inazidi kugrow hata mtu akiwa mbaya. Ati wacha Mr. John aonyeshwe Ben 10 na DCI Godfrey afanya makosa, amuelezee Ben 10 ndiye amekuwa akilala na bibi yake, we ex-wife yake, na kuambia kiliumana. Hii manzi, usikie hata sisi tulivurugwa, hata sisi tulivurugwa. Ile mvurugano ilikuwa pale, hata sisi tulivurugwa. Ati sisi tunajaribu kujiangalilia, eh? Cameraman anavurugu, inabidi amekimbia manze. Pale vurugu ilikuwa ya mchezo. Na sasa Mr. John pale amejam, anasema mbona mna record kwangu, mmekuja kufichua siri za watoto mahali nimeweka. Sisi tukashangaa, kwani na DCI amekuwa mkali. DCI Godfrey amekuwa mkali. As in, imekuwa tu manze ni maasira mambo yani haitegemei. Lakini sasa hata sisi tumeshangaa sana Mr. John, hiyo ni decision gani unaweza make? Eh? Hiyo ni decision gani unaweza make? Decision of all the decisions. Huyu mtoto ungemtafutia msee mwingine watakaa naye, hao watoto ungewatafutia wasee wengine. Nao hata cha kushangaza ni hao watoto hawajaiona mama yao. Na unajua kama watoto wangeona mama yao wakati wana communicate na baba yao, wangekuja mwambie daddy, mama alikuwa huku. So Liza anakujanga wakati ambapo watoto wayuko ama wakati ambapo watoto wamelala. Na unasikia huko kumekuwa ni meeting, wakina Benteno wamekuwa kimeet huko wanaongea. So hapa acha niwaambie guys, hapa as in maneno ni magumu. Mimi nasema maneno ni magumu sana. But we are hoping for the best. Sahii hata ajaribu nini, Mr. John inafaa achunguzwe kabisa, inafaa achunguzwe kwa sababu that's not normal. Unaachana hii familia wamekosea, unarudishia sister yake mtoto. What if sisi hatujui kama hata wanashiriki mapenzi, sisi hatujui. What if wanashiriki mapenzi, eh? Na unajua unajicheki sahii nani Liz ndiye ako most wanted sahii, venye anajaribu akifanya one mistake, tunajua mahali tunapitia na DCI. One step mistake anabambwa. So sahii kitu yote concerning Liz inafaa ishike. Sasa Liz unajua kwanza anaingia kwa nyumba yake, kwa nyumba ya mzee ex husband George John. So huko inafaa ashikwe, huko inafaa hiyo nyumba hadi inafaa ifanye inspection kabisa, inafaa ifanyiwe kabisa juu these people hakuna venye mimi nitaachana na bibi yangu nipelekee sister yake watoto. Siri niwaandikie hiyo pesa analipa hiyo nyumba na pesa anawanunulia chakula, si akifanyia mtu mwingine na amuongezee do tu, si mtu atakaa na mtoto wake. So hapa the matter of thinking. So thank you so much guys, thank you so much, may God bless you. Wacha niingie ingie ya, tutaonana baadaye.